Manyama kaja nyumbani anamtishia mwanangu maisha.
Manyama huyu unayemfahamu?
Manyama yeye huyu huyu Manyama.
Ambaye hata kwenye kiganja changu hatoshi.
Manyama yeye.
Sasa hebu fikiria hapo, mimi nikisema ni velo yangu ukatili. Nimkate kichwa, nimkate miguu, nikatupia mbwa mtaani, itaonekana mbaya kweli?
Ese imekuwa ni too much rafiki yangu.
Naona kama bado upo unanizunguka, unaniacha njia panda, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba huo vumo unaovuma kuhusu wewe ni kwamba wewe umemvutisha Logi kamba.
Wewe nenda nyumbani. Hakuna mbwa wote atakaye kugusa. Hakuna cha mjumbe, makamu mjumbe, mwenyekiti wala kaimu mwenyekiti. Na atakaye kugusa kichwa chake kitakuwa halali yangu. Umeamua kuingia kwenye vita ambayo haikuhusu kabisa, mdogo wangu.
Yaani laiti ungejua mimi mwenyewe mvulana ninavyomchukia. Nashangaa ananing'ang'ania.
Uwe makini sana usije ukaishia raundi ya kwanza. Maana utajaibisha familia yako.
Yaani nyumbani hakukaliki. Hapa nilipo mwanangu nimefanya kumficha nikamwambia hayupo.
Unaweza ukazuia mdomo wako usiongee maneno mabaya juu ya watu. Hata wanaoniongea vibaya kwa sababu mimi nahangaika kuitafuta haki yangu.
Kama ataendelea kutokea hayo, mimi kama kiongozi wananchi watanichukuliaje?
Hivi ni binadamu gani ambaye yupo tayari kupoteza kitu chake cha thamani hapa duniani? Ni nani?
Mimi sijui.
Nitakutoa kichwa sasa hivi.
Kafanyeje basi sema mwanangu. Naongea nawe kafanyeje?
Kaka.
Kafanyeje?
Wamemuua.
Wamemuua. Wamemuua wapi mwanangu? Wamemuua wapi? Nauliza wewe niambie basi.